Za nchi.
Haleluya.
Alishuka kuzimuni kuchukua vile ambavyo vya wanadamu ambayo adui amevinyang'anya. Kuna vipawa ambavyo adui ameviua ndani ya kanisa. Kuna huduma ambayo adui ameua ndani ya kanisa la Kristo. Haleluya.
Amen.
Baada ya kukata roho, pazia la hekalu lilipasuka. Baada ya hapo, Biblia inasema ikainuka miili mingi ya watakatifu. Kwa maana nyingine naweza kusema ikainuka vipawa vingi vya watakatifu, ikafufuliwa vipawa vingi vilivyokufa ndani ya kanisa. Haleluya! Hiyo ndio kazi ya msalaba, ndio kazi aliyofanya Yesu pale msalabani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 18. Haleluya! Nguvu ya msalaba. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 18. Haleluya! Tuone neno la msalaba kwetu tunaiamini, kwetu tunayo iamini ile msalaba. Haleluya! Kwa kupigwa kwake, kwa kuiamini nguvu ya msalaba, sisi tumeponywa. Haleluya! Maana tunapotembea, unapokuwa mgonjwa, unajia ile damu iliyomwagika, unasema kwa kupigwa kwake Yesu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika, mimi nimepona, mimi nimepona, mimi nimepona, mimi nimepona.
Amen. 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 Amen.
Hata hii vita ninayopitia, mimi nimepona, mimi nimepona.
Hallelujah. Amen. Amen.
Wako wapi watu wanaosema
Amen. Hallelujah.
mimi nimepona kwenye biashara, mimi nimeponywa kwenye huduma, mimi nimeponywa.
Hallelujah. Mama.
Haleluya! Wako wapi watu mahali hapa wanaosema mimi nimepona kwenye biashara, mimi nimepona, mimi sio mtumwa tena,
Amen. Amen.
mimi sio wa kumilikiwa tena. Haleluya!
Amina.
Kwa kupigwa kwake Yesu. Unajua watu wengi tunaiangaliaga tu ile andiko, lakini neno la msalaba kwao wanaoiamini, Biblia inasema, hebu nisomee baba.
Biblia inasema 18, Wakorintho wa kwanza sura ngapi?
Sura ya kwanza mstari wa 18.
Amen. Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi,
Kwa sababu neno la msalaba kwa wale wanaopotea, kwa wale wanaoangamia ni upuuzi,
bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Tusimame, tusimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijamaliza lakini haleluya. Tusimame. Kaka simama. Simama. Maana naona kuna watu wanasinzia hapa. Haleluya. Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya.
Nina endelea, ninazidi kutembea. Maombi, maombi yasikie Bwana, e Bwana, nipandishe Bwana, e Bwana, niinue kwa imani nisimame, pande nipande Yote Bwana, e Bwana, nipandishe, nataka nipandishwe zaidi, zaidi ya yale mawingu, nitaomba nipandishwe Bwana, e Bwana, nipandishwe.
Haleluya. Tukae, tukae, tukae. Haleluya. Bali kwetu sisi tunaookolewa neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana yake wale wanaoipuuzia neno la msalaba, wale wanaoichukulia kawaida neno la msalaba, kwao Biblia inasema ni puuzi. Lakini kwetu sisi tunaookolewa, tunayoitumia vyema nguvu ya msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Taenda kumalizia. Haleluya. Tuangalie pointi ya mwisho. Sijamaliza. Tuangalie andiko la mwisho kwenye kile kitabu cha Luka, kwenye hiyo pointi. Andiko Yohana sura ya 19. No. Luka 23:28. Luka 23:28. Luka 23:28. Karibu mtu mmoja aliyepata anisomee.
Biblia inasema, Yesu akawageukia akasema,
Yesu akawageukia akasema,
enyi binti za Yerusalemu,
enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi,
msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
bali jililieni ninyi na nafsi zenu. Hawa walikuwa wamama fulani ambao walikuwa pale kwenye ule msalaba wa Yesu. Haleluya. Walikuwa wanamlilia Yesu, kwa nini unampiga? Haleluya. Lakini Yesu anawaambia, enyi binti za Yerusalemu, enyi watu wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali lilieni ninyi na watoto wenu katika huu msalaba. Haleluya.
Amen.
Maana unapokuwa na shida, kimbilia msalaba. Jililie wewe na watoto wako, ililie wewe na kazi yako, ipeleke msalabani. Piga magoti kwenye huu msalaba, mwambie Baba, mwambie Baba, ulisema imekwisha.
Haleluya. Haleluya.
Kwenye kitabu cha Luka 19, kwenye kitabu cha Yohana 19 ule mstari wa 30, Yesu alitangaza alipokuwa pale msalabani, alitangaza akasema imekwisha. Haleluya. Alitangaza akasema imekwisha, magonjwa yamekwisha, yale mateso yanayotesa wanadamu yamekwisha, yale mahangaiko ambayo wanadamu wanahangaika katika hayo, akasema imekwisha. Haleluya. Wako wapi watu wanaosema imekwisha? Wako wapi watu wanaosema mahali hapa imekwisha? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Kwenye hili imekwisha. Haleluya. Katika hili imekwisha. Yesu anataka ukiri kama alivyosema. Anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kama Yesu amesema kwenye huu msalaba yote yamekwisha, maanake unapoenda msalabani unasema hata hii haya magonjwa, hata hii shida imekwisha, imekwisha, imekwisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imekwisha. Tuangalie pointi namba 2. Haleluya. Pointi namba 2 anasema aliwapatanisha wanadamu Na Mungu. Aliwapatanisha wanadamu na Mungu kwa njia ya msalaba, kwa kuimwaga damu yake. Aliwapatanisha wanadamu na Mungu kwa njia ya msalaba, kwa kuimwaga damu yake. Haleluya. Aliwapatanisha wanadamu tuliofarakanishwa na Mungu kwa dhambi zetu, alitupatanisha kwa njia ya msalaba. Haleluya. Sisi tuliokuwa mbali na Mungu, sisi tuliokuwa waovu, Biblia inasema kwa ile msalaba yake alitupatanisha sisi tuliokuwa na uadui na Mungu katika dhambi. Biblia inasema alitupatanisha. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya washindi.
Amen.
Haleluya washindi.
Amen.
Haleluya wapatanishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitupatanisha sisi na Mungu kwa njia ya msalaba. Haleluya. Maana kazi aliyoifanya pale msalabani, alienda kuwapatanisha wanadamu waliojifarakanisha na Mungu kwa dhambi zao, kwa matendo yao maovu. Maana yake alienda, kazi aliyoifanya alienda kutupatanisha. Haleluya. Haleluya kanisa. Alienda kupatanisha huyo mtumishi wa Mungu na Mungu. Haleluya. Alienda kumpatanisha ndugu yangu na Mungu. Alikupatanisha na Mungu ili uitwe mtumishi wa Mungu, ili uitwe kuhani wa Mungu. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema akawanunulia watu wa mataifa. Alivyowanunulia kwa damu yake, Biblia inasema akawafanya wote kuwa kuhani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila, haleluya, kila jamii, akawafanya kuwa makuhani wake.
Amen.
Maana yake wale wanaoiamini nguvu ya msalaba, wale wanaomwamini wamepatanishwa kwa njia ya huo msalaba.
Amen.
Haleluya. Tuangalie kile kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 16. Waefeso sura ya 2 mstari wa 16. Haleluya. Waefeso sura ya 2 mstari wa 16. Haleluya. Tutaona jinsi alivyotupatanisha kwa damu yake sisi tuliokuwa mbali na Mungu, akaturejesha katika kundi. Wote wanaoikiri ile damu, wote wanaoiamini ile damu wameokolewa. Wote wanaoamini ile neno la msalaba, kile kilichofanyika pale msalabani, wameokolewa, wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Nisomee baba.
Biblia inasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja.
Akawapatanisha wote wawili, maana yake sisi na Mungu kuwa mwili mmoja. Maana unapopatanishwa na Mungu, Mungu anakuwa ndani yako, anasema mimi ndani yao. Haleluya. Maana yake akatupatanisha, akatuunganisha. Mungu anakaa ndani yangu. Haleluya. Na mimi ndani ya Mungu. Haleluya. Unapopatanishwa leo na Mungu, nataka nikwambie, shetani hatakuona wewe. Maanake shetani ndani yako atamwona Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Shida.
Amen.
Hebu rudia baba.
Nasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja.
Akawapatanisha wote wawili na Mungu kwa mwili mmoja.
Kwa njia ya msalaba.
Kwa njia ya msalaba.
Kisha kufisha ule uadui.
Akiisha kuficha ule uadui.
Kwa njia ya msalaba.
Kwa njia ya msalaba. Haleluya.
Amen.
Akisha kuondoa ule uadui ambao uko kati yetu sisi na Mungu kwa kumtenda Mungu dhambi.
Haleluya.
Maana yake unapotenda dhambi wewe ni adui wa Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu anafanya kazi na watakatifu. Maana yake akatupatanisha, alivyochukua ile dhambi zetu, alivyoyachukua yale madhaifu yetu yote kwa damu yake, kwa njia ya msalaba, akatufanya kuwa watumishi wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya washindi.
Amen.
Haleluya washindi.
Amen.
Haleluya. Baada ya kutupatanisha, akaachilia huduma ya upatanisho kati yetu. Haleluya. Aliachilia huduma ya upatanisho juu ya wale waliopatanishwa. Haleluya. Tuangalie kile kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari ule 20. Wakolosai sura ya kwanza mstari ule 20. Haleluya. Wakolosai sura ya kwanza mstari ule 20. Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 20. Yesu alitupatanisha kwa damu yake. Haleluya. Mchana wa leo tunapoenda mbele za Mungu, itazame huo msalaba, uone hiyo nguvu ya msalaba ambayo kwa hiyo Biblia inasema wote wanaoiamini neno la msalaba, wote wanaoiamini kazi ya msalaba, kwao ni nguvu ya Mungu. Isome baba.
Biblia inasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
Rudia.
Na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
Haleluya. Na kwa yeye Yesu Kristo alivipatanisha vitu vyote. Haleluya. Vitu vyote vile ambavyo. Haleluya, tusimame. Haleluya. Tusimame.
Amen.
Kuoshwa
Kuoshwa
kwa damu,
kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu yako. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Sikia nguvu ya hiyo msalaba. Haleluya. Nguvu ya hiyo damu. Unaona huyu mwimbaji mtunzi wa huu wimbo anasema itutakasayo ya kondoo kuoshwa kwa damu, itutakasayo ya kondoo, ya mwana kondoo. Haleluya. Umeoshwa kwa hiyo damu. Amefanya moyo wake, moyo wako kuwa kama nguo nyeupe sana kwa hiyo damu. Haleluya.
Amen.
Kuoshwa,
Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo Kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, nguo safi kwa damu ya kondoo, ziwe kwenda mbinguni mavazi ufuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Inua mikono yako juu, ione hiyo damu, ione hiyo kazi ya msalaba, ione hiyo nguvu ya msalaba,
Kweli Yesu,
ione kazi zilizofanyika pale msalaba.
Kweli Bwana Yesu,
Aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
ni kweli Yesu, Ni kweli Bwana.
Inua mikono yako juu tu, inua mikono yako juu tu.
Tukisema hatuna
Rabosh.
Rika saya rama masaka rabosa.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, itazame msalaba, itazame msalaba. Punguza sauti ya biti kidogo. Itazame hiyo msalaba, itazame hiyo nguvu ya msalaba, itazame hiyo kazi ya msalaba.
Ni kweli Bwana,
Mimi sijui ni kwa upande upi ambayo unahitaji hiyo nguvu ya msalaba.
watu wote tumepungukiwa
Mimi sijui. Itazame, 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 itazame.
Rapasi, tuoshe, tuoshe, tutakase.